Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapo unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Ni tumaini letu ya kwamba umeamka salama asubuhi ya leo, na tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza tumaini tunalolipata katika kufufuka kwake Yesu. Na sasa tunapitia na kujifunza tumaini la pili, kuondolewa kwa hofu ya mauti. Kufufuka kwa Yesu kunatupa uhakika ya kwamba mauti haina nguvu tena kwenye maisha yetu. Na leo tutasoma kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili aya ya 17, alafu tutakwenda kusoma Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5. Na hapo tuna mambo kadhaa ya kuyatafakari. Kabla hatujakwenda huko, tuombe. Bwana Yesu, tunalitukuza na kulibariki jina lako, tunasema asante kwa neema kubwa ambayo unatupa. Asante kwa ajili ya ndugu huyu. Bwana, ukamfanye kuwa neema na baraka, ukamtunze na kumhifadhi. Angalia mambo yote anayofanya, mkono wako uwe juu yake, nao Bwana ukamfanikishe na kumpa nguvu, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia kwamba nakusomea kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili aya ya 17, tunaandikiwa maneno haya, yanasema: walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapa ndipo ambapo Adamu na Hawa walifungua utawala mpya wa maisha. Mwanzo, kabla ya kutenda kosa na kuvunja hii kanuni inayoandikwa hapa, kulikuwa hakuna utawala wa mauti. Mauti haikuwa na nguvu kwa mwanadamu. Lakini baada ya kosa hili mauti ikapata nguvu, ikatawala na kumiliki. Ukija kusoma katika Warumi, ukisoma katika Warumi ndio unapata taswira nzuri itakayokusaidia kuelewa vizuri mtiririko ukoje. Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 utaelewa vizuri kabisa kile kitu ambacho Yesu amekifanya pale msalabani, kilikuwa kinavunja ule utawala na umiliki wa mauti juu ya maisha ya mwanadamu. Warumi sura ya 5 aya ya 14 na ya 15. Tunaandikiwa maneno haya, yanasema hivi: lakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Aya ya 15 anasema, lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mtu yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo tunaona mtiririko huu wa matukio. Adamu anafungua utawala wa mauti. Biblia inatuandikia katika Warumi, walakini mauti ilitawala. Kwa hiyo ilikuwa na nguvu, ilikuwa na uwezo, ilikuwa na mamlaka, ilikuwa na uwezo wa kuendesha vitu katika ulimwengu na kuvitiisha chini yake. Lakini hicho kipindi hakipo tena. Mauti haipaswi kuwa kiongozi wa maisha yetu, haipaswi kuwa mtawala wa maisha yetu, haipaswi kutuamulia mambo. Hatupaswi kuhofia kufa kwa sababu uzima upo. Hatupaswi kuhofia mauti tena kwa sababu haina nguvu. Ile nguvu yake ya utawala imeondolewa. Yeye aliyeshinda kifo hakushinda kwa ajili yake peke yake, kama ambavyo yeye aliyefungua mlango wa mauti alifungua mlango wa mauti na akasababisha wengi kuingia katika mauti, ndivyo ambavyo huyu anayefungua mlango wa uzima wa milele hajafungua kwa ajili yake peke yake, amefungua kwa ajili ya kila atakayemwamini. Hofu yetu kubwa inapaswa kuwa watu wasife wakiwa hawajamwamini Kristo. Hilo ndilo tunapaswa kuhangaika nalo. Lakini kwamba kifo kitatushika, hatupaswi kuwa na hofu na hilo, kwa sababu yeye aliye Bwana wetu ametoka katika mauti, ameingia kwenye uzima wa milele. Na sisi vivyo hivyo Tumeingizwa uzima wa milele. Mashaka yetu, hofu yetu, mahangaiko yetu ni tuhakikishe kwamba watu wote wanakufa katika Kristo Yesu. Wawe wanamwamini Yesu. Hilo ndilo tunapaswa kuling'ang'ania sana. Unao ndugu, unao jamaa, shughulika hapo, sema nao habari za Kristo. Wamwamini Yesu. Wakimwamini Yesu, mauti haina nguvu tena ndani yao. Wanapewa uzima wa milele. Hatupaswi kukaa kimya katika hilo. Na ndio agizo kuu tunaagizwa, tuwafanye watu wawe wanafunzi, wabatizwe ili washiriki kufa na kufufuka kwake Kristo. Hii nguvu na utawala wa mauti usiwe tena juu yao. Kwa hiyo mauti ilikuwa inatawala ndiyo, na ilikuwa na nguvu ndiyo, tangu Adamu mpaka Musa. Lakini katika kuja kwake Yesu Kristo tunaona mauti inakosa nguvu. Haiwezi tena kumshikilia kaburini. Haiwezi tena kumshikilia katika kinywa chake. Yeye Bwana anasimama, anatudhihirishia ya kwamba uko uzima wa milele kwenye maisha yetu. Mungu ametufungulia hiyo neema kubwa, nasi tunapaswa kuipokea kwa shukrani. Tunapaswa kumwamini yeye kila wakati. Yawezekana umekuwa ukiuchukulia Ukristo kama jambo la kawaida, lakini sio kitu chepesi, sio kitu cha kawaida. Bwana ametutendea mambo makubwa mazito yasiyoweza kuelezeka kwa lugha nyepesi. Ametuondoa katika utawala wa mateso na kutuingiza katika upendo wa mwana wake Yesu Kristo. Ametutoa katika vifungo vya giza, ametutoa katika roho za kifo na mauti, ametuingiza katika uzima wa milele. Mwamini Mungu moyoni mwako. Mwamini kikamilifu. Mpokee yeye moyoni. Yeye ni Bwana na Mwokozi wako. Yeye ni uzima wako milele na milele. Ndugu yangu, nakuombea neema na baraka. Neno hili likawe na nguvu moyoni mwako, na ukamshike Yesu Kristo kwa ukamilifu. Tuonane tena siku ya kesho.